Usiwe na pesa nini? Ya mawazo. Usiwe na pesa ambayo utasema ah, ngoja fulani akinitumia. Ah, kuku anataka hivi. Wakishaanza kukohoa tu wanataka dawa. Saa hiyo hiyo dawa ije. Yaani wakikohoa tu mambo ya kuweka pilipili sijui tangawizi hawataki hizo biashara. Wanataka wakikohoa tu dawa hii hapa. Hata ukishakuwa na pesa ya mawazo, sijui kuna yule jamaa namdai, sijui atanitumia saa ngapi. Wewe hivi kuku wangu anaumwa unajua? Ah, mambo haya hawataki. Wanataka pesa iwe cash cash. Pesa cash cash ndio unaweza kufanya biashara ya kuku wa kisasa. Vinginevyo haifai. Kitu cha pili cha kuzingatia, ukitaka kufuga kuku wa kisasa, usiwe na pressure. Usiwe na nini? Na pressure. Lakini pia usiwe na ndoto na mpango wa kupata pressure. Kama na ndoto na mpango wa kupata pressure, itakula kwako. Hapa sehemu ambayo mtakuja kuleteana shida ni hapa kwenye soko. Kwenye nini? Kwenye soko. Hapo kwenye soko ni hivi. Wewe ukiwa na mtaji mdogo, wewe umefuga broiler 100. Si ndio? Wewe unatafuta faida ya shilingi 500 kila kuku. Mwenzako kaweka broiler 2000. Anatafuta faida ya shilingi 50 kila kuku. Si umenielewa? Ni hivi, kama saizi kuku si mnauza 7,500, wewe subiri tu muda wowote tu kinawaka. Tajiri akiondoa kuku wake bandani, siku hiyo anauza, anashusha bei, anauza shilingi 5,000 au shilingi 4,000. Wewe utaona kama utauza 7,500. Hamna kitu. Ina maana ukiwa na mtaji mkubwa maana yake una uwezo wa kufanyaje? Wa control soko. Sijui umenielewa hicho kitu. Hiyo ndio formula ya biashara za retail. Kwenye biashara ziko biashara aina tatu. Kama mnapenda biashara nitawaalika mje mjifunze. Kwa biashara aina tatu, biashara ambayo ni changamoto kubwa kuliko biashara zote ni retail business. Retail business, mtu mwenye mtaji ndio anayetawala. Yaani kwamba ana uwezo kuchukua, wewe unatafuta shilingi 100, yeye anatafuta shilingi 70. Wewe unatafuta shilingi 70, yeye anatafuta shilingi 30. Kazi kwako. Kwa hiyo utaona weka mtaji kwako unaungaunga, mwenzako ana mtaji mkubwa. Sasa ndio hii biashara ya kuku wa kisasa. Watu wengi wenye pesa wanapenda kufanya vitu vya chap chap. Hiyo ndio formula. Watu wenye pesa hawataki kupoteza muda, kufanya kitu kwa muda mrefu. Kwa hiyo maana kuku wa kisasa.